Naam, mpaka hapa na mnyamaze. Wakati wenu watu walinyamaza wakawasikiliza mpaka hapa mlipofikia, na nyinyi mnyamaze mwasikilize inshallah mpaka hapa. Nitapeleka mic kwa secretary wa madrasa, ataongea kidogo, kisha yeye atapeleka kwa treasurer wa msikitini, yeye ndo atakaribisha wenye kuzungumza. Baada ya hapo tutaingia kwenye nataij ya kutoa zawadi. Baada ya wao kuzungumza, tutaingia kwenye kutoa zawadi. Baada ya kutoa zawadi ni dua, baada ya dua ni adhana, baada ya adhana ni kuswali, baada ya kuswali ni kuliwa.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siku ya leo ni siku ya watoto wetu ya Madrasa Taqwa. Kwa vile mnapoona nyinyi mkiwa wazazi wa hawa watoto wanafunzi hawa ambao wako mbele wenu hapa, mjue ya kwamba hii ni wakati ambapo mwalimu anajulikana kama amefanya kazi yake nzuri ama hajafanya kazi yake nzuri. Na hii ni kudhihirisha kwamba vile jinsi vile mnavyoona hawa watoto kweli wamekoma. Na tukiweza kuweka nguvu kidogo kwa walimu wetu watapata elimu ya kutosha. Kwa hivyo tunawapongeza sana walimu kwa juhudi yao, hasa hasa mwalimu mmoja ndio alikuwa na hayo maneno. Kwa hivyo tunaomba mzee wetu Bwana Hussein Adam atufanyie dua hawa watoto, na pia atafanyia dua wale walimu wetu ambao waliwatangulia, kwa vile wao ndio walikuwa waanzilishi wa elimu katika hii masjid. Kwa hivyo nitampa mic.
وآتي إلى حضرة وشفينا مولانا عبد الله المصطفى الفاتحة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وارزق أنت خير الرازقين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Haya. Lingine, sisi kama kamati ya madras tunatoa shukrani zetu ya dhati kwa mwalimu wetu Ahmed Shureid kwa vile aliungana na sisi hata haijafika miezi miwili kabla hajaanza hiyo kazi ya kufunza tena, baada ya magonjwa ambayo ilitukumba ilisimamisha shughuli zetu zote za elimu na zinginezo. Kwa hivyo Bwana Shureid, tunakurudishia shukrani ya dhati. Tena tunashukuru wazazi wetu wa Madrasatul Taqwa walijikakamua. Tulivyoanza madras wakati huu hatukukuwa na mdhamini, tuling'ang'ana na tuling'ang'ana mpaka wazazi wenyewe walijitokeza watasomesha watoto wao. Unaona hawa watoto ni wenye huruma kwa sababu wanahitaji fedha ambazo zitaweza kuwapa elimu. Na tunaomba kweli kwa Mwenyezi Mungu vile ametupatia, tumeweza kusimamisha mwalimu wetu Shureid kama wazazi. Na sisi tunaomba wazazi pia mfanye juhudi zenu Katika hali ya kusomesha watoto wenu kwa hali hii ni thawabu kubwa na ni kujenga ahera zenu. Kwa hivyo nawaomba wazazi mfanye bidii kulipa pesa za walimu wetu, ambapo sasa tumeongeza wako wawili. Maana tuliongeza wawili, mwalimu Shureid anakuwa na watoto wasichana na watoto wavulana na watoto ambao wako chini ya umri ambapo wanahitaji kuangaliwa. Basi hapo tukaongeza mwalimu mama ili aweze kuchunga hao watoto wengine wasichana, hadhi zao na wale wengine. Kwa hivyo leo hatuna mengi, leo ni siku ya watoto. Hatuna mengi ya kuongelelea shughuli ya watoto, ila tuna wageni mashuhuri na pia wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali kama Bondeni wenzetu. Kwa vile madrasa hii si ya leo, madrasa hii ni ya zamani sana. Sisi sote tulisoma madrasa hii wakati ilipokuwa nyumba moja tu ya debe. Kwa hivyo tunaona hakika kabisa madrasa ina nawiri. Kwa hivyo kitu nawaomba, tutafanya mchango kidogo, kwa maana maneno yale yote ambayo imefanyika hapa ni kwa njia ya rekodi na ni elimu. Hizi shughuli zote mmeziona hapa ni elimu kwetu sisi sote, na vile imerekodiwa, hata we mwenyewe utaweza kuchukua nyumbani ukaweza ukasoma. Hii ni masomo, yale ambayo imefanyika hapa ni masomo. Kwa hivyo tunawaomba, tutachukua kama dakika 10 ya kuweza kuchanga kitu kidogo ili tuweze kuendesha shughuli hii. Baadaye tutampa secretary wetu wa masjid, sio treasurer, yeye ni secretary ya masjid. Alafu sasa hapo atatueleza vile jinsi walituzingira hapa na mawe, vile jinsi walitujengea nyumba za walimu. Kwa vile siku ya leo ni ya furaha kubwa, kwa sababu ni leo kubwa ya kuweza kuhamisha mwalimu wetu, kumwonyesha mahali pazuri ambapo ataweza na kuweza kuchunga watoto wetu. Kwa hivyo tutachukua muda kidogo, treasurer ya madras ataweza kutembea kidogo ama chairman kama
Naam, lete twari huko lizunguke huko. Lete twari moja, mtoto mmoja achukue twari akuje nalo kwa wazazi huko. Na nyinyi pia mtie, si mmepata ama hamkupata? Mmoja achukue twari azunguke kwa wanafunzi, mwingine achukue azunguke kwa wazazi. Si mmepata? Kujifundisha kutoa mwanze sasa. Msipotoa sasa hivi baadaye hamtotoa kabisa. Na waangalia watakaotia kisha.
Pia nawaomba wale hata wazee wetu wa kijiji,
Ile ulionayo tu toa utie, hata kama utaitia yote pia utabarikiwa zaidi.
wale wazee wetu wa kijiji
Mwingine akuje na twari kwa wazee, mwingine kwa kina mama.
watakao jitokeza pia kusindikiza wazazi pia katika hali ya kulipa walimu wote, tunakaribisha kuwa kamati ya madrasa.
Tusichoke kutoa.
Kwa hivyo madrasa hii ya kijiji mzima, si ya mtu binafsi. Kwa hivyo chochote ambapo tutakapokuwa tukisindikiza ni uhai ya Madrasatul Taqwa, na Madrasatul Taqwa ndiyo kielelezo ambapo itaendesha Masjid Nur. Basi kwa hivyo shughuli hii iendelee tukiwa tunangojea, tunasubiri tuweze kupata kitu kidogo ya kusukuma recording, kwa vile recording hii ni ya muhimu ili tupate kielelezo nzuri ya kuweza kufuatilisha watoto wetu vile jinsi wanavyosoma, hata sisi nyumbani. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukachukua muda mrefu, na ni shughuli ya watoto.
Na pia kusindikiza mwalimu wetu kupata maskani yake. Kwa hivyo tutampa sekretari ya masjid aweze kukaribisha wageni wengine walio tulio nao hapa ili shughuli iweze kuendelea.
Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Baada ya kumhimdi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshike yeye, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kuhudhuria hafla hii ya watoto, ikiwa ni kuadhimisha ilmu ambayo ndio kitu cha kwanza ambacho ametuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tutulie insha Allahu Taala ili tuweze kuzungumza na wale ambao tutawaalika kuzungumza. Nitakuwa wa mwisho kuelezea moja mawili kuhusu mikakati zetu insha Allahu Taala, lakini kabla sijaeleza mikakati hizo insha Allahu Taala, tutaalika baadhi ya wageni wetu ambao wengi wao ni walimu wetu pamoja na viongozi wetu mbalimbali insha Allahu Taala. Na moja kwa moja nitachukua fursa hii kumwalika ustadh wetu mpendwa Ustadh Yusuf wa Masjid Jamia aje aseme neno moja na kupatia dakika 3 insha Allahu Taala utueleze moja mawili insha Allahu Taala. Ustadh.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qum lil muallimi wa fihi tabjila kada al muallimu an yakuna rasula. Basi ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoona tangu mwanzo na vile tumeambiwa, hii ni siku ya wanafunzi, na alhamdulillah tumejifundisha mengi, tumeona mengi, tumependezwa, na tunaombea inshallah maustadhi wetu Mungu awape nguvu inshallah, wazidi kuendeleza kazi kama hii. Ndugu zangu Waislamu, shairi niliyoisoma hapo mwanzo anasema kum lilmuallimi wa fihi tabjila. Unatakiwa wewe ukimwona mwalimu umsimamie, wa fihi tabjila, umtekelezee heshima. Hakuna kitu kubwa kwa mwalimu kama vile kumpa heshima. Na ukimkirimu na zaidi kama kwa kumpa chochote ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu ndo zaidi kabisa. Lakini ukimwona mwalimu msimamie, kwa sababu waambiwa kada almuallimu ayakuna rasula, mwalimu wa dini anakaribia kuwa sawa na mtume. Kwa sasa hakuna mitume, lakini waloshika kazi ya mitume ni walimu. Kwa hivyo ukisimama kwa kumpa mwalimu heshima, umeheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukimkirimu ukampa chochote mwalimu wa dini, kumpa nguvu afanye kazi nzuri, vile vile umemtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wazazi, kilichoko inshallah tuwashike hawa walimu, kwa sababu njia yao ni nzuri, kazi yao ni nzuri. Ni sisi inshallah tuwape support, tuwape heshima. Hata kama huwezi kuwapa chochote ulicho, kama huna cha kuwapa, lakini wape heshima inshallah, wape moyo, na tunataraji mambo yatazidi kung'ara katika huu mji wa Mlimani. Watu wa zamani, nikimalizia, nilikuwa dakika ngapi? Hii imeisha bwana, isha. Watu wa zamani walibarikiwa sana kwa sababu hawakuwa na mali, hawakuwa na pesa kwa wingi, lakini wengi walikuwa ni wakulima. Wakilima, wakivuna, wakikisha angalau kidogo kimekwenda kwa mwalimu, hata kama ni debe ya mahindi, ya maharagwe. Leo sisi alhamdulillah tuko paka na marentals, wengi wetu wameajiriwa. Inshallah baraka kubwa tutapata tukija kuangalia hawa walimu kwa kuwafanyia takrima, watapata nguvu ya kazi. Na walimu tulionao ni walimu wa sawa, walimu wanaokwenda katika ile njia ya wazee wetu wa asis wa huu msikiti, kama tulivyoona mzee alitutilia dua kuwaombea Allah arehemu hao wazee, na sisi Mungu atuweke salama, atuepushe na hili janga la corona inshallah.
Jazakallahu khair al-Ustadh Yusuf.
Huyu anakuwa na sisi unyo kwa unyo kuanzia kitambo na tunamtambua sana. Nachukua fursa hii kumwalika ustadh wa Kamelilo, Ustadh Abdallah ambaye pia ni ustadh wetu mpendo ambaye ametushika mkono kwa mkono. Fali tafadhali ya ustadhina alkarim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mal'unun mal'unun wa ma fiha illa dhikrullah. Nimepewa fursa hii dakika sijui zangu ni mbili, maana sikuambiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia ama alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza Mtume alofundishwa, hajafundishwa kuchuma wala kutafuta mali. Aliambiwa nini? Iqra, soma. Kwa hivyo inamaanisha jambo la kusoma ni jambo Mwenyezi Mungu mwenyewe alipea kipaumbele, na Mwenyezi Mungu alimwambia soma, kisha baada ya kusoma na huyo Mungu umtukuze. Wa rabbukal akram. Kwa nini umtukuze Mola? Mungu akamwambia, nimemfundisha mwanadamu vitu anavyovijua na asivyovijua. Sasa wewe jiulize ni nini hujui, lakini Mungu shakufundisha. Kisha Mtume akatuambia ad-dunya mal'un wa ma fiha. Hii dunia tunaoishi Mwenyezi Mungu ameilani kitambo, na si dunia peke yake, wa ma fiha, na viliomo ndani yake, isipokuwa utajo wa Mwenyezi Mungu. Utajo wa Mwenyezi Mungu ni gani? Qur'ani. Sisi kuipenda dini, kuishikilia dini, kuwa na mahaba na dini, kuwaongoza watu katika dini, kuwapeleka watoto madrasa, kuwafundisha watoto nidhamu ya dini. Basi hiyo watakaoshikana na dini, ile laana imewaepuka. Kiswa kidogo tu, sisi Waislamu, Mtume ametuachia sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii dini hii leo tunaiona si chochote si lolote, lakini wallahi Mwenyezi Mungu ataenda kutuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuendesha dini, inafika mahali anapigwa. Tumswaleni Mtume. Mtume inafika mahali anapigwa, na Mtume hapigwi kwa sababu ameenda kuomba watu pesa. Kwa sababu gani? La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mtume alipigwa, alivunjwa meno. Mimi na wewe hatujachanjwa hata na hatujarushwa hata hatujapigwa hata kofi, wala hujalala jela wewe kwa sababu ya elimu. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawaambieni watu, nitawalipeni nyie kulingana na mlivyonifanyia kazi. Tufahamiana? Tuambianeni kweli, dini iko wazi. Nitawalipeni nyie pepo kulingana na vile mmenifanyia nyie dini yangu. Sasa atatokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivunjwa meno manne, Mtume alijeruhiwa miguu. Basi atamwambia mimi ushahidi wangu ni Mungu. Atamwambia pita wewe. Wewe ukiitwa utoe ushahidi, utatoa ushahidi gani? Upo? Hiyo ndio hali ambaye tuko nayo leo hii. Wasiokuwa Waislamu, wallahi tusipowafundisha hawa watoto baada ya miaka 10, na yule atakumbuka, wale wasiokuwa Waislamu hawasomi tena Bible. Na sisi walimu tunapitia mambo magumu. Kuna mmoja alituuliza sisi, tukiwa miongoni mwao walimu, nyinyi mnasema kupiga shahada ni Uislamu. Sikilizeni maneno hayo. Unasema mtu kupiga shahada ndio Uislamu.
Tuonyesheni mahali gani Yesu kapiga shahada. Swali la pili, mnasema nyinyi mtu akienda kuhiji Maka ndio Muislamu, na nyinyi mnasema Yesu Muislamu. Wapi Yesu kaenda kuhiji Maka? Wewe kidume utapita hapa ndio tujue watu hawasomi tena nini Bible, watu wanasoma nini? Na Qur'ani hiyo hiyo usipoielewa utazunguliwa. Iko aya ndani ya Qur'ani nasema Yesu kaenda Maka, utajibu au hutojibu? Basi Waislamu hawa watoto tuwashikeni mikono, na kuwashika mikono hawa watoto ni walimu, na nyinyi wazazi ni mashuhada mbele ya Allah. Nyinyi wazazi mlokuja hapa leo mnafurahia, siku ya Kiyama Mungu atawaulizeni, huyu mwalimu aliwafanyia nini? Wewe mwenyewe utasema huyu alisomeshia mwanangu, huyu Mungu anaambia wewe nenda janna. Sisi wenyewe ndio shuhada fil ardhi, mashahidi sisi hapa. Kwa hivyo tushikamane na dini, tuacheni siasa katika dini. Mwenyezi Mungu alikataa siasa katika dini, kwa sababu siasa mara nyingi ni kitu cha uongo. Siasa ni uongo, lakini dini haifai watu kuweka siasa. Kwa hivyo Waislamu, watoto hawa tuwasomesheni. Hebu ona wale watoto waliosoma zile hutuba, wale wakubwa wakubwa ni wangapi katika hii kijiji? Watoto kuanzia miaka 15, 14 ni wangapi? Si ni zaidi ya 100? Si ni zaidi ya 100 Waislamu? Hii kiwanja ingekuwa ni ya watoto yote, lakini maradhi tuliokuwa nayo sisi, mtoto akikanyaga darasa la 8 elimu anamwachia mwalimu madrasa, ati atafeli. Nani kakwambia mtu akishikana na Mungu atafeli? Nani kakwambia? Yupo ataniambia ukiacha masomo ya dini ili uende ukasome shule ndio upite na utaanguka. Mungu anasema sikurekebishi mambo yako wewe kama hujarekebisha yangu. Kwa hivyo wazazi, watoto wako wengi wallahi, mabarobaro, ukifika darasa la 8 wanatoka. Inafika mahali watoto wanaingia mahali ambaye sisi hatukutarajia, wanakuwa wapuzi, wanakuwa kutumia vitu ambavyo havistahiki, na wazazi wazee tupo. Kwa hivyo hawa watoto tuwashikeni, tuwaonyeshe njia iliyokuwa sawa. Hawa watoto baada ya miaka 5 wazee mtaona raha vile mkiwapeleka madrasa. Mnakubaliana na mimi? Angalia wazee, watoto vile wana flow ile Kiarabu, hutuba, licha kwa wamefundishwa, lakini inaonekana huyo mtoto anavyosoma ana mahaba na hiyo elimu. Mtoto ana flow vizuri, anateremka mpaka wewe mwenyewe unakuta alhamdulillah, hapa kweli iko maneno.
Lakini bila
Wazazi, hiyo Kiarabu mnaisikia hapo mpaka ikabidi kidogo ile aiwa ipatikane ndio ipatikane ndio ieleweke. Maana aliongea hapa Kiarabu cha Misri, cha Oman, sijui cha wapi, Pa ikabidi mwalimu akamwambia basi utapita kidogo Kinubi ili waelewe. Basi tufanyeni bidii inshallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na hawa watoto. Semeni amen. Mwenyezi Mungu atuepushie maradhi ya corona. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu waliokufa, walioko makaburini, na Mwenyezi Mungu atupozee watu wetu waliokuwa wagonjwa, waliokuwa hospitalini. Mwenyezi Mungu asuluhishe, Mwenyezi Mungu atuletee Ramadhani kwa baraka, na Mwenyezi Mungu atuepushie kuvutana katika mwezi wa Ramadhani. Tujenge mahaba, tupendane, tufunge Ramadhani bila afya. Wassalamu. Hadha, assalamu alaykum.
Dua kwa shughuli ya kutoa dua.
Shukran Ustadh wa Kamelilo. Kisha nitachukua fursa hii vile vile kumwalika imamu wetu wa jamia na vile vile nitampa dakika 3. Imamu huyo huwa sana sana napenda kiraa chake, na tangu nikiwa mdogo kuna kitu najiuliza sana, sijui Ustadh Muhammad ataniambia na wengine ambao wanatoka pwani. Sijui kule pwani watu hula nini ndiposa sauti zao huwa maridadi wakati wanaposoma Qur'ani. Hata wakati nilipokuwa kule Sudan nilikuwa naambia Wasudanisi ambao wanasoma vizuri, wewe unasoma kama mtu wa kutoka Mombasa. Sijui kuna chakula gani ambao wanakula, watatuambia, ambayo inaweka yani sauti zao ziwe maridadi katika kusoma. Kuna mmoja alikuja akatuswalisha hapa siku ya Alhamisi vile vile aliswalisha na sauti maridadi. Utapata takriban 90% wa watu kutoka Mombasa, yani sauti zao zinakuwa maridadi sana wakati wanaposoma Qurani. Mtatueleza hiyo siri inshallah taala. Kwa hivyo ustadh, imamu wetu wa jamii mpendwa, falyatafadhal kalam kalimatain fi dakikatain inshallah taala.